Ujio wa misionari wa Benediktini Peramiho mwaka 1898 ndio hasa uliokuwa ni chachu ya uanzishwaji wa mashirika ya kitawa kusini mwa Tanzania.
Waanzilishi wa congregation ya St. Ottilien toka mwanzo alijua tunahitaji pia masista, sio? Huko Ulaya, sio? Na hivyo ilikuwa nyumba ya pekee huko St. Ottilien walipopata training formation masisters wa kwanza, sio? Wasichana wa kwanza katika sehemu za Nyasa Litui walitaka kuwa watawa, na hao waliambiwa haiwezekani, sio, sababu mbalimbali, ne? Sasa walisikia walifanya nasiri ya binafsi, wanataka nchi ya monasteri kuishi kitawa maisha yao yote.
Wamisionari wa Peramiho waliamua kuwachukua wasichana wale na kuwaleta huku Peramiho ili waweze kuwa chini ya walezi, waweze kulelewa na masista wa Tutzing. Mnamo mwaka 1938 aliyekuwa askofu na abate wa jimbo la Peramiho Gauss Steiger aliamua kuanzisha sasa shirika la masista wazalendo. Baadaye wakahamia kwenye nyumba yao rasmi mwaka 1952 Chipole, na baadaye mwaka 1967 waliweza sasa kupata mama yao mkubwa na mama mkuu wa kwanza ambaye ni Sister Norberta Komba.
Wakati mimi napokea madaraka kutoka kwa wamisionari wetu, walipoona kwamba sasa jamii, shirika letu lingeweza kusimama lenyewe kwa watu wa Afrika kuliendesha hivi, bahati nzuri, sijui ilikuwa mbaya, nikateuliwa tu mimi kwamba uwe mama mkubwa ikiambatishwa na mama mkuu kwa pamoja, kuwa mama anayeweza kuliongoza hili shirika. Basi mimi nikalipokea kwa moyo, ingawa kwangu kilikuwa kitu kigeni sana. Nikalipokea, nikaona ni kweli. Kipindi kile maparokia kadhaa yalikuwepo na hata upande huu wa Njombe yalikuwepo, lakini ni machache kwa uinjilishaji.
Hiyo wasichana wengi kutoka kanda za huku Njombe walikuwa na wito na walikuwa wanapenda kwenda kujiunga wapi? Chipole. Walikuwa wakienda kujiunga kule Chipole, lakini kutokana na hali ya hewa iliyopo huku Njombe, kama tunavyojua hali ya hewa ya huku Njombe ni ya baridi. Kwao kama wasichana wanaotokea Njombe ilikuwa ni hali nzuri na haikuwa na tatizo kwao, lakini ilikuwa wakienda kujiunga ukanda ule wa kule Chipole walikuwa wanapata changamoto za kiafya kutokana na mazingira tofauti. Ukanda wa kule ni joto, halafu pia kulikuwa na malaria, halafu iliwapelekea, kwa hiyo ile hali ya hewa iliwachukua vibaya. Kama ujuavyo, ukiwa umejiunga na utawa unatakiwa ufanye kazi, utumike, utumikie. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, ikawa inapaswa wengine hata kurudishwa majumbani. Kwa hiyo wengi kwa kweli walishindwa kustahimili kuendelea na maisha ya kitawa, wakapaswa kuwa wanarudishwa nyumbani, na hasa wanaotoka ukanda wa Njombe. Sasa hiyo hapo iliwapa changamoto tena na iliwapa moyo wa masikitiko kidogo wa misionari waliokuwa ukanda huu wa Njombe na ambao walikuwa wanahimiza mito, na shirika la kujiunga ilikuwa ndo kule Songea huko Chipole. Kwa hiyo walikaa wakajadili, tutafanya nini? Mbona mabinti wengi wakienda kule wanarudi, lakini wanaonekana wana miito, wana wito kweli, tufanyeje? Kwa hiyo walikaa wamisionari wote kama nilivyosema, wa parokia za Lugalawa, Wemba, Madunda, Matola, wakakaa pamoja wakajadili, wakaona kuna haja ya kujenga nyumba ya kitawa ukanda huu wa Njombe, maadamu waliona tu mabinti wanaonyesha wana wito. Kwa hiyo kwa pamoja walikubaliana, kwa hiyo tujenge nyumba ya kitawa. Kwa wakati huo haikujalisha kwamba ni shirika gani litakuja kuishi katika nyumba hiyo ambayo itajengwa.
Kwa hiyo walianza harakati za kutafuta mahali na eneo ni wapi wajenge. Na kwao wakiwa wanaendelea na ujenzi, walikuwa wamefikiria mashirika kama manne. Shirika la kwanza walilolifikiria kwamba labda wangekuja kukaa hapa Imiliwaha, waliwafikiria wa mabinti wa Maria kutoka Tabora. Walitegemea labda watawaomba hao ndio waje waanzishe nyumba ya kitawa hapa na waendeleze miito iliyokuwa ukanda huu wa Njombe. Na shirika lingine walilifikiria shirika la Tosamaganga, Wateresina wale waliopo Tosamaganga Iringa, kwamba wangeweza kuja hapa na ndio waweze kuendeleza na kulea miito ambayo ingeweza kutokea huku ukanda wa Njombe. Shirika lingine lilikuwa Masista wa Huruma wa Moshi, pia walifikiriwa. Lakini hasa pia lilifikiriwa shirika la Wabenediktini wa Mtakatifu Agnes lililokuwepo Chipole. Kwa hiyo katika mafikirio hayo wakakaa tena wakajadili kwamba sasa katika kufanya uamuzi ni shirika gani sasa liweze kukaa hapa Imiliwaha, ndipo wakakubaliana kwamba maadamu katika parokia hizo za Lugarawa, Madunda, Luilo kulikuwa tayari na masista wa Benediktini wa Mtakatifu Agnes waliokuwa wakitokea kule Chipole, walikuwa wanahudumu pia katika hizo parokia za ukanda huu wa Njombe, kwa kuwa lilikuwa jimbo moja la Peramiho. Kwa hiyo wakafikiria kwamba ni vema na itakuwa ni busara kama tukilichukua lile shirika ambalo tayari wanafanya utume katika ukanda huu wa Njombe liweze kuwepo hapa Imiliwaha. Basi hapo moja kwa moja aliyekuwa mkuu wa jimbo alikuwa anaitwa Monsignori Bruno Swizler. Kwa hiyo huyo hapo akiwa kama administrator wa ukanda huu wa Njombe, lakini jimbo la Peramiho, na aliona hitaji kwamba likishaanzishwa jimbo kuna haja ya kuwa na masista ili kuweza kuendeleza utume. Yeye aliamua pamoja na wamisionari kaandika barua kwa askofu wake ambaye alikuwa Peramiho, ambaye ni Eberhard Spies. Aliweza kuandika barua ya kuomba kwamba azma yetu katika ukanda huu wa Njombe tunahitaji shirika kuwe na nyumba ya kitawa ili tuweze kupata walezi watakaoweza kuendeleza utume. Basi baada ya hapo akapeleka ile barua Peramiho, kule Peramiho, na kwa kuwa moja kwa moja aliwataja Wabenediktini wa Mtakatifu Agnes wa Chipole, kwa hiyo Askofu Eberhard Spies aliweza kumuita mama mkuu.
Ni kweli nilifurahi, na Askofu Eberhard akasema, kama ni hivi basi mtakwenda kuongelea huko, kwa sababu jimbo sasa ni lingine na limekwisha tengwa huku. Basi mimi nikapandisha, nikakutana na mzee Bruno, tukaongea, tukaafikiana kwamba tuanzishe kitu kule Njombe. Na mimi nikashukuru, tukatembea mpaka Imiliwaha, akanionyesha ardhi inaweza kuwa hiyo, na mimi nikaafiki kwamba ardhi hapa itafaa, tukaanza kitu.
Mwaka 1968 ndipo uamuzi rasmi ulipofanyika. Masista sita wa kwanza wakaja hapa Imiliwaha. Wao walianza rasmi maisha ya kitawa wakiwa pia wanatangaza miito katika jimbo hili la Njombe, na tunamshukuru Mungu kwamba mabinti wengi waliitikia, na hasa wale ambao tayari walikuwa wamekata tamaa kwa kuwa wengi walikuwa wakienda kule wanadhurika na hali ya hewa. Kwa hiyo toka hapo wengi walijiunga hapa Imiliwaha, wakaitika, wakazidi kuwa wengi wa kutosha, na mpaka sasa idadi yetu kwa miaka hii ya 50 tulio wazima kama masista tunafikia idadi ya masista 430 kwa miaka 50. Si rahisi, lakini kwa neema ya Mungu imewezekana.
Karama ya shirika letu la Mtakatifu Agnes wa Chipole, ambayo pia ni karama ya jumuiya yetu ya Mtakatifu Gertrude, ni katekesi, kufundisha imani Katoliki. Na hiyo katekesi haipo tu katika kufundisha imani madarasani, bali ipo pia katika utendaji wa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo masista wanafundisha dini mashuleni, wanatoa katekesi kwa wakatekumeni na kufundisha dini kiujumla, lakini pia katekesi hiyo inaenda katika shughuli za afya. Masista wanafanya kazi katika vituo vya afya, hospitali na dispensaries. Alafu pia masista wanafanya kazi katika kitengo cha elimu mashuleni, kutoka shule za chekechea mpaka vyuo vikuu, wapo wanafanya kazi wakimtangaza Kristo. Lakini pia katekesi hii inaingia katika shughuli ambazo pengine sio maalum, isipokuwa mahitaji ya wakati yatakavyokuwa yanatutaka. Tunalea pia watoto yatima ambao wako hapa kituo chetu cha Imiliwaha, lakini pia watoto yatima hao tumewaanzishia shule yao ya Mtakatifu Don Bosco, iko hapa hapa, ingawa wanachanganyikana pia na watoto wengine wa kawaida, lakini lengo kubwa la shule hii ya Mtakatifu Don Bosco ya msingi ni kwa ajili ya watoto hao yatima. Wanafunzwa hapo mpaka darasa la 7. Tumeenda pia katika majimbo mengine, hasa hasa tu kwa majimbo ya Bunda kwa mfano, majimbo ya Mwanza, Mpanda, Kahama, Sumbawanga, Mbeya, Songea, Dar es Salaam, kote huko na Morogoro, kote huko sasa wote wanafanya kazi hizo za utume. Nyumba hii ya Mtakatifu Gertrude ilianzishwa mwaka 1968, na kwa maana hiyo mwaka huu inatimiza miaka 50 toka ianzishwe. Tunasherekea makuu ya Mungu, lakini pia tunakumbuka pia utume wetu na karama yetu ya shirika. Kwa hiyo mwaka huu kiroho hasa tumejiandaa kwa semina ambazo tayari zimeanza na zitaendelea, sala zaidi, mafungo ya kiroho, na kwa ajili ya kukuza utume wetu pia tumejipanga masista wetu kutoka nje zaidi, kueneza neno la Mungu hata kwa parokia zile ambazo hatujawahi kwenda, hatufanyi utume huko. Kwa hiyo katika mwaka huu wamejipanga katika vikundi mbalimbali, watazifikia parokia zote hasa katika ile jimbo la Njombe, wakalipeleke neno la Kristo. Pia kutakuwa na hija na mambo mengine mengi, ibada zingine za upatanisho kusudi tuingie jubilei katika moyo unaomstahili Mungu. Mafanikio kwa kweli ni makubwa. Mafanikio ni makubwa kama tukikumbuka tu historia kwamba masista waliofika hapa mwaka 1968 walikuwa 6 tu. Lakini matunda yaliyokuwepo mpaka sasa hivi, nyumba ya Mtakatifu Gertrude Imiliwaha ina masista wenye nadhiri wako 430. Huu ni muujiza na ni mafanikio makubwa. Licha ya hiyo, mwaka huu pia tunatarajia kufungua nyumba mpya katika jimbo la Mpanda. Na vijana kutoka jimbo la Mpanda tayari vijana wapo na wengine tunawalea hapa, na kwa mara ya kwanza mwaka huu wataingia unovisi wa postulandi 12. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana.
Katika kusherehekea jubilei hii ya miaka 50 lazima kuongozwa na kauli mbiu. Ni nini basi kauli mbiu ya jubilei yetu ya miaka hii 50 Imiliwaha?
Kauli mbiu ya mwaka wetu wa jubilei ni hii kwamba hata sasa Bwana ametusaidia, toka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 7 aya ya 12. Bila msaada wa Mungu mwanadamu hawezi chochote. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba tumefikia hapo tulipo kwa sababu Mungu ametusaidia, ametupigania, ameandamana na sisi, ndio maana leo tumekuwa hivi tulivyo. Tunakiri hiyo. Sisi peke yetu kama jumuiya ya shirika Mtakatifu Benedikto wa Imiliwaha hatutaweza peke yetu. Tunawaalika watu wote wa Kristo na wasio wa Kristo, watu wote wenye mapenzi mema, hasa watusaidie kutuombea kwa maombi, watusindikize kwa maombi, na hata kwa namna yoyote ile ambayo itaweza kutusaidia kutufaa. Lakini zaidi sana tunawaalika watusaidie kuishi wito wenyewe, maisha yenyewe ya wakfu, kwa sababu tunahitaji watu wengine pia watushike mkono. Tunawaalika pia wazazi kuwasaidia wasichana, vijana wanaopenda kutoa maisha yao kwa ajili ya Mungu, basi wawasaidie pia waweze kufikia lengo hilo la maisha. Maisha ya wakfu, maisha ya utawa ni sadaka. Kwa hiyo inauma kwa yule anayejitolea na hata kwa familia yote. Kwa hiyo yahitaji majitoleo ya kweli.
Lakini basi Mungu kila mara anatoa zawadi kwa wanaotoa. Kwa hiyo wanapotoa watapokea, na zawadi hizo tunazoweza kuzipokea katika maisha ya watu sio pengine zitaonekana kwa macho, ni zawadi zaidi za kiroho.
Shirika letu la Mtakatifu Agnes tunapokea wasichana wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, wenye kiwango cha elimu yoyote ile inayohitajika. Tunapokea wasichana ambao ni Wakristo wa Katoliki ambao wanafuata taratibu zote za kanisa. Nawakaribisha wasichana wote wanaopenda kujiunga na shirika letu wakituma maombi kupitia anwani hii: Mkurugenzi wa Miito, Imiliwaha, PO Box 830, Imiliwaha, Njombe. Na pia kwa mawasiliano naweza kutumia namba ya simu 0757014726. Asanteni sana na wakaribisha wote wanaopenda kujiunga na shirika letu, mabinti ambao wana nia ya kumtumikia Mungu katika maisha ya kitawa.
Mimi katika nafasi hii ya jubilei, na kwanza kabisa ninamshukuru Mungu katika mwaka wangu huu wa unovisi, mwaka wa pili, kwa sababu ni nafasi pekee ambayo mimi inanikumbusha kwamba baada ya miaka 50 kama Mungu akinijalia, nitakuwa shuhuda na kuwasimulia wale wengine wadogo zangu ambao wananifuata. Pia ninapenda kuwakaribisha wale wasichana wote wanaopenda kujiunga na shirika letu.
Katika yote tunamshukuru Mungu kwa uwepo wa shirika la Mtakatifu Agnes Chipole ambao wana mipango mingi ya kuendeleza utume.
Tunamshukuru Mungu sana kwamba shirika letu linaendelea kukua polepole, kwamba sasa tuna nyumba kuu mbili, nyumba ya asili Chipole na nyumba ya Imiliwaha. Na Mungu ametujalia zawadi kubwa katika mwaka huu kwamba anatujalia kufungua tena nyumba zingine mbili. Kwa hiyo nyumba ya Chipole itafungua nyumba nyingine mpya mwaka huu jimbo la Same, na nyumba ya Imiliwaha itafungua nyumba nyingine mwaka huu katika jimbo la Mpanda. Na hivi itafanya shirika letu kuwa na nyumba nne, lakini ni shirika moja na sio mashirika manne wala mawili, ni shirika moja. Kwa hiyo kadri ya mfumo wetu Kibenediktini, hata kama tunaendelea kufungua nyumba zikawa 20 au 30, bado ni shirika moja chini ya mama mkuu mmoja, isipokuwa nyumba kuu zinabaki kuwa na mama mkubwa katika kila nyumba, lakini hao mama wakubwa wote wanakuwa chini ya mama mkuu mmoja.
Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwani kati ya wale masista 6 wa kwanza waliotumwa toka Chipole kuja nyumba hii ya Mtakatifu Gertrude hapa Imiliwaha, ni masista wawili tu waliobaki wazima, ni Sister Rita Mgaya OSB na Sister Benigna Mwinuka OSB.
Tulitumwa toka Chipole, tulikuwa watu sita, masista sita. Sasa wenzangu wamefariki wa nne, tumebaki wawili. Mimi hapa nimebaki peke yangu, alafu mwenzangu yupo Chipole, sababu alirudishwa sababu ya afya. Namshukuru sana Mungu kwa kufikia miaka hii 50 nyumba ya Imiliwaha toka ianze.
Natumaini hapa lazima tuweke kwamba Mungu apate sifa yake. Baada ya kutembea tembea tembea, kutafuta tafuta, inafikia mahali lazima tuseme Mungu asante. Mungu asante. Tukiangalia vichwa vyote vya masista wazima na wafu, lazima tu Mungu atukuzwe katika yote. Atukuzwe. Lazima tuseme asante. Tumetembea na tunaendelea kutembea.
Na tupo tayari kuendelea kutembea zaidi na zaidi. Mungu atukuzwe. Tusimame tuseme, tutazame nyuma tuseme asante. Asante kwa Mungu. Tuwakumbuke wale wote ambao walishughulika ili sisi tuweze kufanya kazi katika kanisa. Nao wote ni marehemu, mnawafahamu, na shukurani yetu kubwa itakuwa ni hii tu kusema asante sana. Kwa sababu huku nyuma kama tusingeunganika kuwa na neno moja, maendeleo hakuna. Lakini kwa kuwa tulikuwa na neno moja, tuliunganika, tulitamani, tulijitahidi, na wale wote Mungu amewachukua, lakini damu yao bado pale pale. Kwa hivi ile itafanya kazi, na lazima tuwashukuru na tumshukuru Mungu kwa kuwa kutupatia watu wajasiri kama wale wenye upendo wa kimungu, na waweze kuona hata hawa wanaweza kumtumikia Mungu kwa namna yoyote ile inayowezekana. Hivi mi furaha yangu ni kubwa hii kwamba kuona kazi ya Mungu ya Roho Mtakatifu haikuwa bure, bali ni kweli Mungu alihitaji watu wa kutenda kazi katika shamba lake. Hivi matumaini yangu yote pale patakuwa ni chimbuko la uchungaji, yaani utume. Wale waenee popote pale ambapo Mungu anataka wawe na watende kazi kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lake.
Tunaombeni ndugu wote kutushiriki na kutuunga mkono katika kumshukuru Mungu aliyetujalia uhai, aliyetupenda na kutupendelea bila mastahili yetu kutufikisha hapa tulipo. Tunaamini kwamba katika miaka hii 50 ya nyumba yetu ya IMILIWAHA, na hapo hapo tunatimiza miaka 80 ya nyumba ya shirika kwa ujumla, kwamba tulikuwa watumishi katika kanisa, tukifanya kazi ndani ya kanisa, hatukuwa wakamilifu hivi, tulikuwa na mapungufu, lakini Mungu bado ametushika mkono. Kwa tunaombeni sala zenu, mtusindikize na kutuombea ili tufanye maandalizi yetu mazuri, tufikie hiki siku ya uzinduzi na hitimisho letu mwaka kesho katika hali nzuri, tukijua kwamba Mungu anaendelea kututegemeza, na hivi sisi wenyewe tutambue kwamba sio kwa maweza yetu, ni Mungu pekee anayetuwezesha na kwa sababu maalum ametuweka. Tunazidi kuomba Mungu kwamba tuzidi kulitumikia kanisa na hasa katika uchungaji kama karama yetu ya shirika inavyotudai katekesi. Na hivi tuendelee kulijenga kanisa Katoliki, si Tanzania tu, lakini hata mahali pengine pia.
Neno ambalo ningependa kuambia watawa wenzangu na hata Wakristo na hata wale wenye mapenzi mema kwamba neno upendo, upendo ndilo kubwa. Hata tungesema kwa lugha za malaika, tukafanya miujiza na mambo mengine mengi, lakini bila upendo ambao ni Mungu mwenyewe, bila upendo hatutafaa kitu. Kumbe upendo maana yake ni kujitoa, na Mungu ambavyo anajitoa kwetu kila dakika, ndivyo maana tumekuwa hivi tulivyo. Basi ningemtakia kila mmoja wetu tuwe na upendo, maana yake kujitoa kwa wengine, ndipo maisha yetu ya wakifu yatapokuwa na faida na manufaa kwa Mungu, kwa kanisa na kwa watu wote duniani. Kwa hiyo basi tunawakaribisha na tunawaombea wote, karibuni kwenye jubilei yetu. Ni jubilei yetu sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaposherehekea jubilei hii ya miaka 50 hapa Imiliwaha, tukiwa tumejawa furaha tele na moyo wa shukrani, tunapenda kuwashukuru kwanza kabisa Askofu na Abate Gauss Stagel OSB, mwanzilishi wa shirika letu la Mtakatifu Agnes Chipole, Askofu Eberhard Spies aliyekubali Imiliwaha ianzishwe pamoja na uongozi wote wa Abasia ya Peramiho wanaotulea hadi sasa, Monsignori Padre Bruno Zwisla, mwanzilishi wa Imiliwaha na wamisionari wenzake wote waliokuwa ukanda huu wa Njombe, waliojitoa kwa moyo na waliojenga wazo la kwanza kabisa kuianzisha Imiliwaha. Mama mkubwa wa kwanza Sister Maria Norberta Komba OSB aliyeruhusu Imiliwaha kuanzishwa kwa kuwatoa masista 6 wa kwanza. Tunamshukuru Askofu Raymond Mwanyika ambaye ndiye mlezi wetu wakati Imiliwaha ikianza kabisa. Amesafiri nasi hatua kwa hatua, ametulea kwa ukaribu, ametuongoza na kutufundisha mambo mengi. Na kwa namna ya pekee kwa sasa tupo naye Baba Alfred Maluma, askofu wetu wa jimbo la Njombe, ambaye anaendelea kutulea na kutusogeza hatua kwa hatua kadiri ya mabadiliko ya ulimwengu unavyokwenda na jinsi ya kupambana na hali halisi iliyopo sasa kadiri ya utandawazi. Tunawashukuru mama wakuu wote walioliongoza shirika hadi leo hii. Wa kwanza Sister Maria Esther Mwali OSB, wa pili Sister Maria Bonaventura Kilowoko OSB, wa tatu Sister Maria Cotilde Sanyika OSB, wa nne Sister Maria Shukrani Mkonde OSB, wa tano Sister Maria Hilaria Mkalawa OSB, na ambaye tunaye sasa Sister Maria Asante Goliama OSB. Tunawashukuru watawa wa hapa Imiliwaha kwa kujitoa kwa moyo katika utume popote na kuendeleza Imiliwaha hadi leo tunapofikisha miaka hii ya 50. Tunapowashukuru masista wa Imiliwaha, hatukosi kuwashukuru masista wa Chipole ambao ndio mama zetu, ambao ndio waliotufanya sisi tukawepo. Tunazidi kuwaombea na tunaiombea nyumba yetu ya asili iweze kudumu siku zote na tuweze kuendelea kwa pamoja katika utume uliotukuka. Tunawashukuru waamini wote ambao tunafanya nao kazi za utume popote na wote wenye mapenzi mema waliosafiri nasi kwa hali na mali hadi leo hii tunapofanya jubilei yetu ya miaka 50. Mungu awabariki ninyi nyote. Mungu awawezeshe katika utume wenu. Mungu awasaidie ili injili yake iweze kusonga mbele na wote tuweze kubarikiwa na jina la Bwana litukuzwe kupitia maisha yetu.